Pamoja na jitihada za kupambana na maradhi yasiyoambukiza hapa Zanzibar, ila bado athari zinaongezeka kuwa kubwa kwa wananchi siku hadi siku. Hapa ni lazima wananchi wakawa na utamaduni wao wenyewe kupima afya zao ama kubadilisha mfumo wao wa maisha. Meneja wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza hapa Zanzibar, Omar Abdallah Ali, anafahamisha baadhi ya athari hizo.
Zinaonekana sasa hivi hali ya ugonjwa wa kisukari inapanda, na tunasema katika maradhi 10 yanaonekana, basi moja basi linakuwa na kisukari. Katika yale maradhi 10 yanayo lalazwa wagonjwa katika hospitali au wanaohudumiwa katika vituo vya afya, katika wagonjwa 10 basi mgonjwa mmoja anakuwa wagonjwa wa kisukari. Lakini zaidi tumeonekana kwamba licha ya ugonjwa wa sukari, kinachoonekana sasa hivi kupanda kwa kasi ni athari zinazotokana na ugonjwa wa kisukari. Na athari gani zinaonekana sana, zinazoonekana sana? Moja kubwa ni vidonda vya miguu, ambavyo vidonda vya miguu vinachelewa kupoa, lakini hatimaye inaonekana wale wanaofikia hatua ya kukatwa miguu inakuwa inaongezeka siku hadi siku. Na hili ni tatizo moja kubwa sana ambalo mtu kawaida anaishi kawaida, amepata sukari, baada ya kipindi kifupi anapoteza kiungo chake cha mguu, za vidole au mguu kabisa. Hilo limeonekana ni tatizo moja kubwa.
Bila shaka athari ni kubwa na zinahitajika nguvu za pamoja kuweza kufanikisha hili.
Lakini tatizo jingine kubwa ambalo linatokana na kisukari ni ile watu wanapofua macho kutokana na ugonjwa wa kisukari. Wengine wanachelewa kufika hospitali, lakini hata na huko katika sehemu vituo vya vijijini bado ule utaalamu wakaweza kugundua mapema athari zinazotokana na ugonjwa wa sukari kutokana na macho inakuwa ni tatizo. Kwa hivyo mara nyingi hata ikifika Mnazi Mmoja watu wamekuwa wamepoteza yale macho yao ya uono wa macho. Kwa hivyo hapa ni ile ishu lazima la elimu, na watu wanapohisi tu zile athari za macho. Kwa mfano mtu akianza kiza tu ana sukari, lakini ana kiza cha macho, anataka kila baada ya miezi 6 aweze kuangalia matatizo yake ya macho ili aweze kuhudumiwa mapema.
Sukari na athari zake ni jambo ambalo kwa sasa linaongeza tatizo kwa wanaopata kwa jamii zao na hata kwa serikali. Waziri wa Afya hapa Zanzibar anaahidi kuandaa mfumo imara wa bima ya afya kwa serikali ili kusaidia wasiokuwa na uwezo kuhimili gharama za matibabu.
Mpango wa bima ya afya uko vizuri, tumeshatayarisha vizuri sasa hivi, na tunaamini kwamba sheria hii ya mfuko wa afya itaingia Baraza la Wawakilishi wakati wowote mwaka huu ili tuanze kazi. Tunapoanza hospitali mpya hizi, tunaanza na bima ya afya. Na tunaanza bima ya afya kwa sekta ya maanake sekta maalumu, halafu tutakwenda katika informal sector, sekta isiyo rasmi, halafu tutaangalia namna gani tuwasaidia wananchi ambao hawana uwezo, tuwalipie ili waweze kuja kupata matibabu bila matatizo yoyote.
Hili pia limemgusa mtaalamu huyu akifafanua kinaga ubaga umuhimu wa bima hii kwa wagonjwa wa maradhi ya sukari, wale wengine wanaoishi na maradhi yasiyoambukiza.
Poongea na baadhi ya wagonjwa wengi wanasema tatizo lao kubwa ni kuwa dawa hizi ni ghali, na anaweza akanunua mara moja, akishanunua mara moja anashindwa mwingine kuendelea kuzinunua, kwa hivyo inakuwa ni issue. Kwa hivyo hapa tunazungumza na kwa sababu tumesikia serikali inataka kuanzisha bima ya afya. Tunaulizia hawa wagonjwa wetu wa sukari, kwa sababu bima ya afya kuna vitu vingine hawavidhamini. Lakini sasa hawa wagonjwa wetu wa sukari ambao ni maisha yao yote, nafikiri hapa lazima itabidi serikali katika kutengeneza bima ya afya iangalie hawa watu. Otherwise tutakuja kuwa tunatengeneza bima ya afya kwa watu wengine, lakini tutapoteza maisha kwa watu wengi wenye sukari na shinikizo la damu.
Changamoto ya ukosefu wa dawa nalo hili pia waziri ameliona.
Kwamba akija mtu sasa hivi anaambiwa kwamba dawa hizi hakuna, nenda kanunue. Kwa hivyo anapata mbili mbili, ananunua. Kipimo hichi kipo, hichi hakipo. Masuala haya kwa mujibu wa mpango tuliopanga na kwa mujibu wa maelekezo mwenyewe Rais kwamba mambo haya mwakani hakuna tena.
Changamoto za magonjwa haya zimeelezwa na meneja wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza hapa Zanzibar, Omar Abdallah Ali.
Lakini na athari nyingine kubwa ambayo imejitokeza sasa hivi ni athari hizi wenye sukari, lakini wanapoteza nguvu za kiume au wanapoteza hamu ya tendo la ndoa. Na sasa hivi tumelishuhudia sana katika sehemu zetu mitaani, watu wa tiba asili saa zote wanakuwa wanafanya biashara hiyo misikitini, kwa sababu hili tatizo ni kubwa. Lakini hii yote inatokana na athari ya sukari. Athari nyingine ambayo ipo sasa hivi ni zile ganzi. Mtu anapata ganzi vidoleni, miguuni, Kwa sababu yote hii ni kutokana na athari inayotokana na ugonjwa wa kisukari, na nyingine ni ile kufanya vidonda na majipu katika sehemu ya mwili. Zote hizi tunasema ni kutokana na athari za ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo sasa hivi kisukari, lakini zaidi kinachojitokeza watu kinaibuka huku kwenye athari zaidi. Sukari mtu anaweza kuiachia achia kidogo alafu lakini baadaye ikizidi na kuja kuta tunapata athari kubwa ambazo nyingi kati ya hayo athari yake kubwa ni kiuchumi, kihali halisi, kiupande wa yeye binafsi na serikali, inakuwa ni tatizo kubwa.
Tayari zimeanza kuwagusa wale waliokwisha kupata maradhi haya.
Kunikabili hasa ganzi kwanza ninayo hiyo, nayo changamoto inayonikabili. Alafu kwa upande wa vyakula zaidi navyo vinanisumbua sana kutokana na hali ya kiuwezo.
Ni mwaka wa 24 toka kupata maradhi haya. Huu ni mwaka wa 24 na diabetic 1. Natumia miko, sindano na mazoezi. Ukipata maradhi ya sukari usikate tamaa, lakini isipokuwa ufate taratibu za madokta, wala hufi wala usijitie hofu. Ni maradhi ya kawaida, Mwenyezi Mungu alivyokuandikia. Kwa hivyo unaishi kwa kudura ya Allah, sio unaishi kwa kumtegemea mtu.
Maradhi haya, mtu akipata maradhi kama haya inakuwa na changamoto kubwa, hata vyakula vyake vinakuwa ni gharama kubwa na ni hali zaidi kuvipata, na vinaweza vikamshinda sasa kuvipata kwake, na maisha yake yanakuwa magumu, yanaweza kumdhoofisha, yakamhatarisha maisha yake mara moja.
Ukiachia changamoto wanazozipata, ila wengine wamefika mbali zaidi kwa athari walizoanza kuzipata.
Athari iko, jinsia haipo, halafu macho ishaharibika kwa kifupi.
Kuna kila sababu kwa wadau kuunga mkono jitihada za mapambano ya maradhi yasiyoambukiza, kwani ni miongoni mwa maradhi yanayopoteza watu wengi zaidi duniani. Ayubu Mohamed Mahamudu ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Anaelezea hali halisi ya maradhi haya katika mkoa wake.
Kuna changamoto za maradhi yasiyoambukiza yakiwemo maradhi ya kisukari, maradhi ya presha na kadhalika. Chimbuko kubwa la maradhi haya ni kubadilisha aina au mfumo wa maisha. Mfumo wetu wa maisha kwa sasa umebadilika kwenye vyakula, kwenye matembezi, mazoezi na kadhalika. Rai yangu kwa wananchi, ili tupunguze ongezeko kubwa la maradhi yasiyoambukiza, kwanza tubadili fikra kwenye mfumo wa chakula.
Ila pia hakuishia hapo tu katika uhamasishaji, ila pia amesema kama mkoa tayari wameandaa mikakati ya kuwanusuru wananchi wa mkoa huo na Zanzibar kwa ujumla.
Kwa upande wa mkoa wa Kaskazini Unguja na maradhi yasiyoambukiza, niseme yanakwenda sambamba na mpango mkuu mzima juu wa suala la sekta ya afya katika mkoa. Sekta ya afya katika mkoa kwa sasa, serikali kupitia awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi inaimarisha sekta hiyo kwa kujenga hospitali mbili za wilaya au zenye hadhi ya wilaya. Hospitali hizi sio tu zitakuwa majengo, lakini kutaingizwa vifaa tiba na kutakuwa na wataalamu wa fani zote. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi, kwa wale ambao tayari kwa sasa wameshaambukizwa, wasiwe na hofu, serikali yao iko pamoja nao, na muda si mrefu baada ya kukamilika kwa majengo yetu haya na kuwekwa miundombinu, wataalamu wa fani zote ikiwemo wa maradhi yasiyoambukiza watakuwa tayari wameshaingizwa na tutaweza kuwapatia huduma mbalimbali.
Kujilinda dhidi ya maradhi yasiyoambukiza inawezekana, kila mtu atimize wajibu wake.